Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana umekubali na umefanya maamuzi ya kusimamisha jina lako takatifu katika mahali hapa. Asante kwa ajili ya chombo hichi ambacho nakiweka wakfu saa hii. Watoto wako wanapotoa matoleo ya kuachilia imani zao. Asante kwa maana kila mmoja atakayeweka matoleo yake katika kapu hili, Yesu atakuwa amepanda mbegu katika ufalme wako, atakuwa amemkabidhi mfalme na kumwonyesha heshima mfalme. Lakini zaidi ya yote, kila atakayetia katika kapu hili ataondoka akiwa na nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ile ile ambayo uliachilia kwa Abrahamu, kwa Isaka, Yakobo, Yusufu, Daudi, Solomon pamoja na Bwana Yesu. Ndio nguvu hiyo hiyo ambayo watoto wako wataondoka nayo leo hii. Nguvu hiyo hiyo ambayo ulinipatia mimi mwezi wa 6 mwaka huu, ndio nguvu hiyo hiyo ambayo watoto wako wanaondoka nayo, wanakwenda nayo, inakwenda kutenda kazi katika maisha yao, inakwenda kuwaweka katika viwango ambavyo umekusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natoa tamko kwamba nguvu hii ambayo wanaondoka nayo, hakuna chochote kinachoweza kuizuia kisitekeleze na kutimiza makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Tazama, watu watasema ni zuri kama nini, jambo hili ni la Bwana wala sio la mwanadamu. Kazi hii ni ya Bwana wala sio ya mwanadamu. Matendo haya ni ya Bwana wala sio ya mwanadamu. Matokeo haya ni ya Bwana wala sio ya mwanadamu. Kuanzia leo hii watoto wako wataitwa wabarikiwa. Jina lako litatukuzwa kupitia maisha yao, kupitia wao mamia kwa maelfu watakuja katika ufalme wako, wataambatana nao ili kupokea wokovu ambao uliweka tayari kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ukaufunua na kuudhirisha kwa upendo wako pale msalabani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo hii umefungua milango wazi kupitia neema yako, na Roho wako yuko hapa duniani ili kuleta mavuno kuingia katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaomba na kushukuru, amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, roho ya umaskini, upungufu na ukosefu, ninakuamuru unaondoka katika maisha ya wana wa Mungu. Leo hii wameamua kumtii Mungu, hivyo nakuamuru fungasha virago vyako na ondoka katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nafungulia roho ya utele, roho ya utajiri, ukarimu katika jina la Yesu Kristo. Natoa tamko kuanzia leo hii, watoto wako wataishi katika zaidi ya utoshelevu. Watoto wako watazidi sana katika ukarimu wa kila kazi njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naachilia neema yako izidio ikae juu ya maisha ya watoto wako, itembee nao, izunguke nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.